Joseph Ole Sapit, the Bishop of Mumias Diocese. He used to tell me that in Kenya, hope we will one day meet on the other side. I miss you so much, Daddy. This is not a goodbye. It is a see you later, not.
Shughuli alafu apate nimefanya kitu fulani, then hata alichukulia kwa urahisi, na hivyo ndo tulikuwa tunaishi. Wakati mwingi alikuwa ananiambia, yes, you are working, you can supplement here and there, but akanipatia ruhusa, you can study if you wish. We soma ufike mahali popote unataka kufika. Na hiyo namshukuru sana because we got married, I only had a diploma, lakini right now nimeweza kusonga hatua fulani mbili tatu, na nasema ni asante kwa kuniamini na kunipatia nafasi hiyo. Nikiingia kwa hali ya uaskofu in the year 2002 ndio aliweza kwa uwezo wa Mungu kupata nafasi hiyo kutumika kwa Diocese ya Mumias kama askofu, na tukaendelea pamoja akiwa anapenda kazi yake sana. Lakini ndio kazi ya uaskofu ni nzito, very demanding, very demanding. Many people look up to you for many things, even finances, for advice, mentorship, counseling. But angepatia familia yake priority. Mondays is a open day for most clergy, a resting day. So clergy yote angekuja anataka kumwengage on a Monday, angemwambia hapana, hiyo ni siku yangu ya familia, he'll be home. Afanye project zake, mambo ya shamba, ya ukulima, ama awe ana rest, anasoma vitabu. Alikuwa anapenda sana kusoma vitabu. Na baba askofu alikuwa rafiki wa wengi, alikuwa rafiki wa wengi, including media. Wengi sana walikuwa wana flock kwa nyumba yetu, wanamuuliza maswali na wana publish, wanamuuliza maswali, inaenda either kama si print media kwa radio. Kwa hivyo alitaka sana awe anajua nini inaendelea in our nation, upande wa siasa, upande wa kanisa, upande wa maisha ya kawaida, na akawa mtetezi mkuu wa wanyonge. Kwa sababu ya background yake hakuwa na elimu nzuri zaidi, kwa sababu babake mzazi alikufa 1971. Akapenda sana mambo ya elimu, elimu, wanafunzi, kila mtu ama kila mtoto aweze kupata nafasi ya kujiongeza masomo. Na akawa anahakikisha wakati huo as sponsors mlikuwa na right ya kuchangia kuona kwamba principal fulani ameenda kwa shule fulani. So angeenda afanye due diligence, huyu mwalimu alikuwa wapi, alikuwa ana perform vipi, na ataweza kweli kusaidia hii shule yangu ili wanafunzi wapite. Na walimu wengi wanamfahamu kwa hiyo. Akaweza kuona kwamba ndio tuko na primary schools, but yule mtoto wa chini atapata aje elimu. Na pamoja na community na viongozi wengine aliweza kufungua shule nyingi sana za secondary school ili wanafunzi wana transit from primary education to secondary education with ease. Na tunamshukuru kwa hiyo. Yeah, he was a champion for education. Kwa ugonjwa wake, Baba Askofu alikuwa mwingi wa afya, isipokuwa kuanzia mwaka 2012 ndio akajulikana yuko na high blood pressure, akatibiwa, akaendelea vema. Kufikia 2019, 2020 pia akawa na matatizo fulani fulani pia ya kiafya, lakini ikawa managed, akaendelea vizuri. Come last year 2022 ndio tena akawa anazidiwa, anaonyesha dalili za ugonjwa. Though bravely born, Angeendelea na shughuli zake. Wengi walikuwa wanaona mwili unapungua, lakini ni kwa sababu daktari alikuwa amemwambia a cut weight, awe light, na ndiposa magonjwa mengine hayawezi tokea. So come last year around February, March, akawa anazidiwa, tukapata specialist akamhudumia, a physician cardio, condition yake ya heart ikawa managed, akaendelea vizuri. In around October, November akawa na shida ya tumbo ya kukula. Alikuwa hawezi kukula solid food. Akikula chakula solid kinasaki hapa kwa kifua. Na sakama kabisa and very painful, mpaka angetafuta usaidizi usaidie hiyo chakula itoke. So akawa na avoid sana solid food, mostly on fluids, blended juice, ama ukipika rice unapika ikuwe very soft kama ya mtoto mdogo. So aliendelea hivyo na akitibiwa mpaka akapata nafuu angalau. Tulipokuja kufika March mwaka huu tena akaanza problem ya chest ile ilirudi, akafanyiwa ECG, ikapatikana ugonjwa jinsi ilivyo, kwa sababu alikuwa na shida ya kifua kwa sababu ya hiyo hypertension kwa moyo. Tukaonelea aende hospitali. Mimi ndio nilikuwa mgonjwa, lakini akanurse vizuri wakati tu naenda kurecover fully, na naye pia akazidiwa tarehe 1 Mei, kamkimbiza hospitali, akakubali. Wakati mwingi alikuwa akubali nimpeleke hospitali, akakubali, tukaenda Life Care, akakuwa admitted HDU, wakamhudumia na sikuona akiendelea vema, na tukaona wacha aende kwa specialists wake huko Eldoret. Tukapata wawili, huyo wa cardio na mwingine wa pulmonary, wa chest. Tena other tests were run while in Eldoret na ugonjwa ukapatikana, aka respond vizuri kwa matibabu. Tukawa tunajua kwamba 12th May, it was a Friday, hapo ndo atakuwa released, atakuwa discharged. So akawa mchangamfu, anaongea na wale wanakuja kumwombea. Bishop Ruto wa Eldoret Diocese alikuja na wengine wakawa wanakuja, na tukajua kwamba atakuwa discharged. Come 11th ndio tena akageuka, akawa tena amezidiwa, na the same 12th yenye tulitarajia atarudi nyumbani, alituficha sana, akatupatia hope, kumbe alikuwa anajua ni nyumbani wapi anaenda, kwa sababu the first time he passed out, manurses wakimuengage kuona kama anapika na respond, walimuuliza, "Askofu, askofu, askofu, ni nini, ni nini?" Anajaribu kugain, ana blink his eyes, na akasema tarumbeta iriranga. So kwa vile nurses walikuwa hawaelewi hiyo lugha, wakaniuliza amesema nini, na nikawaambia amesema tarumbeta imelia. Na ukweli wakati huo ndiye alikimya hivyo mpaka hiyo saa 5:30 tarehe 12 Mei ndio wakasema kwamba amemaliza safari. So nataka kuwashukuru nyote ambao mlimwombea akiwa mgonjwa. Nataka kuwashukuru nyote ambao mlisupport kwa ministry na mambo mbalimbali. Nataka kusema asante kwa wale walikuwa rafiki wa karibu. Na tarehe 1 Januari tulikuja kuomba kwa kanisa yetu hii. Ni mtindo wetu kama familia kuja kuomba tarehe 1 na kujiandikisha kwa home parish. Na tulipokuwa hapa kwa
Shed crocodile tears, from coming to lie